Hatabiriki.
Mwanadamu, mwanadamu hatabiriki, mtazame kwa umakini, ila usimwamini. Awe jamaa yako, awe ndugu yako, anabadilika muda wowote, ndugu, usimwangalie. Mwanadamu, mwanadamu.
Karibu mpendwa msikilizaji katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa ni Julai 30, 2022. Naitwa Jessica Chalamila. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni. Tazama wana na binti zako katika masaa haya tunapoenda kujifunza neno lako, ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amina.
Hatabiriki, mtazame kwa umakini, ila usimwamini. Awe jamaa yako, awe ndugu yako, anabadilika muda wowote, ndugu, usimwangalie.
Ikiwa ni Julai 30, somo la leo linasema jifunze maneno ya Kristo si maoni ya wanadamu. Fungu kiongozi natoka katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa 17, nalo linasema kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Yesu alikuwa ndiye nuru ya ulimwengu. Alikuja toka kwa Mungu na ujumbe wa matumaini na wokovu kwa wana wa Adamu walioanguka. Ikiwa wanaume na wanawake wangempokea yeye kuwa mwokozi wao wenyewe, aliahidi kurejesha ndani yao sura ya Mungu na kuwakomboa wote ambao walikuwa wamepotea kwa kufanya dhambi. Aliwasilisha ukweli kwa wanadamu bila mchanganyiko hata kidogo na makosa. Alipofundisha, maneno yake yalitoka na mamlaka, kwa sababu aliongea kwa ujuzi chanya wa ukweli. Mafundisho ya wanadamu ni tofauti kabisa na mafundisho ya Kristo. Kuna mwelekeo wa kudumu kwa upande wa wanadamu kuwasilisha nadharia na maoni yao wenyewe kama jambo linalostahili kuzingatiwa, hata wakati hayana msingi katika ukweli. Ni washupavu sana kwa mawazo yao potofu na maoni yasiyo na maana. Watashikilia kwa udhabiti mila za wanadamu na kuzitetea kwa nguvu kana kwamba ndizo ukweli wa hakika. Yesu alitangaza kwamba kila mtu ambaye alikuwa wa ukweli ataisikia sauti yake. Ni nguvu kiasi gani zingeambatana na neno leo ikiwa wachungaji wasingezingatia sana nadharia na mabishano ya wanadamu na badala yake wazingatie masomo ya Kristo, utauwa wa vitendo. Yeye ambaye alikuwa amesimama katika shauri la Mungu, ambaye alikuwa amekaa katika uwepo wake, alifahamu vyema asili na vipengele vya ukweli na alielewa uhusiano na umuhimu wake kwa binadamu. Aliwasilisha kwa ulimwengu mpango wa wokovu na kufunua ukweli wa hali ya juu, hata maneno ya uzima wa milele. Wazee, manabii na mitume waliongea wakiongozwa na Roho Mtakatifu, na waziwazi walieleza kuwa hawakusema kwa uwezo wao wala sio kwa jina lao wenyewe. Walitaka wasipewe sifa yoyote, ili mtu asije kuwahesabu kuwa waanzilishi wa kitu watakachojisifia. Walikuwa na wivu kwa ajili ya heshima ya Mungu ambaye sifa zote ni zake. Walitangaza kuwa uwezo wao na ujumbe walioutoa walipewa kama wajumbe wa uwezo wa Mungu. Mungu alikuwa mamlaka na utoshelevu wao. Kristo ni mwanzilishi wa ukweli wote. Kila zana nzuri, kila wazo la hekima, kila uwezo na talanta ya wanadamu ni zawadi ya Kristo. Hakukopa mawazo mapya kutoka kwa ubinadamu, kwani yeye ndiye aliyeanzisha vyote. The Review and Herald, Januari 7, 1890. Mungu akubariki.